Go by the name Prince Mosha. Welcome back to katika Jraww Tz na tuko katika interview moja makini sana. Hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana zinazokula trend kunako social networks. Back on the business, leo naniona niko na cute mrembo hapa, makini sana. So nataka kujua nini kinaendelea, leave your comment hapo kwa maswali ambayo tutaenda kuuliza hapa katika interview. Leo nipo na mdada fulani hivi ambaye ningependa uweze kumjua mwenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Hebu nitajie majina yako kamili.
Majina kamili naitwa Valentina Saidi Nyambi, ila kiusanii naitwa Tivah.
So haina haja ya kujieleza kwamba kwa kutambulisha huyu ni nani, ye mwenyewe ameshaweza kuambia yeye ni msanii, na tunapenda kujua anafanya mziki wa namna gani na changamoto ambazo amezipitia na pia na maswali mengi kuhusiana na kimziki na harakati zake za kimziki na vitu kama hivyo. So Tivah, wewe ni unafanya mziki wa namna gani?
Mi nafanya mziki wa aina yoyote ambao nakutana nao kwa sababu napenda kufanya miziki tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza kafanya mziki wa aina yoyote ile ambao nakutana nao.
Hip hop na
Hip hop, zuku, sijui nini, yani yote.
hadi gospel?
Hata gospel pia nafanya.
Unaimba sauti ngapi?
Sauti zote naweza kuimba, lakini sana sana ya pili na ya tatu, ya kwanza sio sana.
Ni kipaji cha pekee sana. Unaandika mwenyewe ama unaandikiwa?
Kiukweli sijawahi kuandikiwa bado, lakini ikitokea mtu ananiandikia pia ni kitu kizuri, lakini kwa nyimbo zote ambazo nimetoa nimeandika mwenyewe.
Na muziki wako umeuanzia mkoa gani? Hapa tupo Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro, tuko katika Panama's Hotel na mtaa wa Shanty Town, na dada yetu Tivah ambaye ni mwanamuziki amekwambia anaimba muziki wa aina yoyote. Sasa napenda kujua umespecialized wapi sana ambapo umepiga kazi unapiga kazi sana yako ya muziki.
Kazi zangu rasmi nimeanzia Moshi. Nilivyokuja chuo mwaka wa kwanza ndo nikawa nimeanza mishi zangu za muziki pia huko ninasoma. Kwa hiyo ni Moshi Moshi.
Na muziki unaofanya haswa ni yani kama ni gospel gospel tu ama ni hip hop hip hop?
Hapana, naimba Bongo Flava tu. Yeah.
Muziki ambao umeufanya sana.
Ndo ambao nimefanya sana. Though kuna ngoma yangu ya dini nimeiandaa, naweza nikaiachia hivi karibuni, lakini kwa saizi ngoma zangu zote ambazo nimetoa ni za kawaida, sio dini wala sio nini, Bongo Flava tu.
Umeshatoa Bongo Flavors ngapi?
4.
4. Na zipo mitandaoni watu wanazisikiliza.
Yeah, zipo YouTube na platform nyingine, ziko Mdundo, Mkito and stuff, yeah.
Do you have a management?
Kwa sasa hivi sina management yoyote kiukweli.
Sasa umeniambia umeanzia kuimba Moshi, ina maana throwback huko ulikuwa unaimba ama ukawa unaona hakuna chance ya wewe kutoboa, so ukaamua ukifika Moshi ndo uanze kuonesha sanaa yako.
Hapana, of course mziki sio kitu ambacho nilikuwa kipo sana kwenye malengo yangu kwamba nitafanya mziki. Nilikuwa najua kwamba naimba, napenda kuimba, lakini sikutegemea kama nitakuja kuwa msanii kabisa. Nikatoa ngoma zangu watu wakazisikia. Hapana. Mi nilikuwa napenda kuja kuwa mtangazaji. Yeah, lakini kutokana na circumstances za nyumbani, familia, ikabidi niachane na masuala hayo ya kusomea uandishi wa habari, nikaja kusomea HR. Lakini nikiwa chuo vile vile kichochuo mtu unaimba, kuna mtu akanisikiaga nikiimba nyumbani, akaniambia dada, mbona unajua kuimba sana? Basi twende studio. Akanipeleka studio, anaitwa Peter Msuku. Alivyonipeleka studio kwa mara ya kwanza ilikuwa kwa Kwacha pale Laba Band. Nikaenda kule nikaanza kuimba, ndo safari yangu ya muziki ikaanzia hapo, lakini sio kitu ambacho nilikuwa na plan nitakuwa kabisa msanii, hapana.
Kwa hiyo mtu ambaye amewahi kuvutiwa na muziki wako alikuwa tu ni mtu wa kawaida, hakuwahi kuwa msanii yoyote hata?
Hapana, yeye alikuwa ni msanii wa hip hop. Kwa akawa anapendaga vile nikiwa naimba, kwa sababu tulikuwa tunakaa nyumba moja, akinisikia ndo akanishawishi niende naye studio nikamwongezea sauti kwenye wimbo wake. Basi nilivyoenda na mimi nikashawishika kufanya ngoma yangu, hivyo ndo tukaendelea na muziki, lakini haikuwa kama ndo nitafanya muziki, nitafanya muziki. Haikuwa kwenye ndoto zangu kabisa.
Na msanii, hamna msanii yoyote mkubwa ambaye ameshawahi kuvutiwa na wewe, labda wa kike mwenzako ama wa kiume, Bongo ama nje kidogo kama Kenya, Afrika Mashariki?
Like, yani kama
Msanii yoyote mkubwa ambaye ameshawahi kuvutiwa na kazi yako kwa Bongo katika sanaa ambayo unaifanya?
inatokea labda unaweza ukaimba clip ya mtu, mtu akavutiwa na wewe akalipost, akakwambia nimependa kazi yako hivi na hivi. Ya, wapo kuna Tanasha Donna wa kwanza,
Kama Sadona, unaona hii?
Official Nandy.
Nandi
Ya, alipenda sana, kuna cover yangu nilifanya wimbo wake, akapenda sana na akanishauri nisikate tamaa, niendelee kupigania ndoto zangu. Kwa ni kitu ambacho kilinipa moyo mimi kama mimi.
New Finland.
Ulijisikiaje? Sababu mwenyewe ulivyoniambia nimesisimuka hapa.
Kwa kweli nilijisikia vizuri, sio kitu kidogo. Mtu kama yule akwambia unafanya vizuri, jitahidi, inakuwa ni kitu kikubwa sana. Sio peke yake, hata watu wengine ambao wako kwenye industry wanaoimba au wanafanya nini, ni watu wa kawaida, lakini unakuta mtu anakutafuta, unajua, jitahidi, kaza, sisi tupo nyuma yako, tutakusupport, tunaweza. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
So na katika kati since umeanza kufanya mziki, una miaka mingapi labda? Umeanza yani since ulipoanza rasmi labda una 1 year, una miezi mitatu.
Tuseme kwanza rasmi ni kama mwaka mmoja, yani mpaka niwe na YouTube channel yangu, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana. Kwa hiyo ni kama mwaka mmoja na miezi mitatu au miwili.
Nini unavutiwa na mziki unaofanya since kwa hicho kipindi cha mwaka mmoja mpaka sasa, ni kitu gani ambacho kinakuvutia na mziki ambao unaofanya?
Kinachonivutia kwamba naona mabadiliko makubwa katika mimi, kwa sababu kipindi naanza, unajua nilikuwa hata nikijisikiliza nafanya anyway, na skip, yani naona kama mbona sielewi ninachokiimba. Lakini
Superstar mwingi au kuvutii?
hapana. Unajua katika maisha mimi siamini katika superstar, naamini katika mafanikio. Kwa hiyo nafanya muziki kwa sababu nipate mafanikio, sio kwa sababu ya superstar. Kwa hiyo sitovutiwa kwamba niwe superstar afu sina mafanikio. No, sitovutiwa.
Fanya tutukote hapo kwenye unafanya mziki ili upate mafanikio. So unamaanisha kwamba wewe unatoa mziki ni mziki, cha msingi umekuingizia mafanikio, au unatoa mziki kama msanii kuwa kioo cha jamii, uelimishe jamii? Hapo sijakuelewa.
Unajua tunavyosema mafanikio, sio lazima uwe na mafanikio ya pesa au nini. Mafanikio yapo katika njia nyingi sana. Yapo katika njia ya fedha, yapo katika njia ya kuelimisha watu. Ujue nikitoa kitu kizuri, mtu akakipenda au akajifunza kitu kupitia mimi, au akatamani kuwa kama mimi, pia ni mafanikio makubwa, kwa sababu sio watu wote wanatamani kuwa kama mtu fulani kutokana na sababu fulani. Lakini inapotokea, kwa mfano saizi nilipofikia, unakuta mtu ananitafuta labda mtoto, da sister, natamani siku moja nifike niwe kama wewe. Unakuwa unajisikia faraja. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio. Lakini kwa hapa saizi nilikuwa nimebase ni kwamba nini, siku hizi watu wengi wanafanya muziki kama biashara ili upate kitu kusukume na maisha. Kwa hiyo ndio ninachozungumzia hicho kwamba ndio nafanya muziki kama pati ya biashara, kama nitapata hela kupitia huo sawa, wakati huo nafanya kazi zingine, ila nitavutiwa zaidi nikianza kufanikiwa kabla sijawa maarufu sana.
Napenda sana unavyojielezea.
Asante.
Unatokea familia ya namna gani? Ya mkoa, yani labda ni nikisema familia namna gani namaanisha kwamba unatokea kwenye familia ya single parent, double parent, ama umetokea kwa familia ambayo unakaa na ndugu ama hivyo.
Mimi nimelelewa sana na mamangu, though na babangu, mamangu, lakini hawaishi pamoja, kwa hiyo nimelelewa sana na mamangu. Kwa hiyo naweza kusema natokea familia ya single mother.
Na mamako anajua labda unafanya kazi ya mziki ama bado hatambui?
Of course mamangu anajua na anapenda, lakini kitu ambacho alikuwa anani insist sana nyuma, soma kwanza, maliza chuo afu ndo utaendelea.
Get that, wazazi wa kibongo.
Yeah, lakini mamangu yuko very supportive kwamba napenda unachokifanya, fanya unachofanya, lakini usiache chuo. Siseme kwamba ukiwa chuo labda usifanye, kama unaweza kubalance muda wako fanya, lakini isitokee ukaniambia siwezi chuo tena kwa sababu ya muziki, no, sitofurahi. Kwa hiyo ndio hicho, ila ananisupport sana.
Ameanza kugundua kwamba unajua mziki kuanzia ukiwa mdogo ama hivi tu ulivyokuwa mkubwa?
Of course zamani tulikuwa tunaimba kanisani, kwa hiyo akawa hajui kama nitapenda kuja kuwa mwimbaji kabisa, msanii. Alikuwa anajua napenda kuja kuwa mtangazaji, kwa sababu nilikuwa nikiona kipindi cha ITV watangazaji na sasa natamani niwe kama huyu mdada, sio niwe kama mdada, sio kwa anajua mimi kiu yangu ni kuwa mtangazaji. Hakuwahi kufahamu kuhusu muziki.
Kufahamu kuhusu mziki, sure.
Ila akawa anajua tu kwamba naimba kwa sababu tulikuwa tunaimbaga kanisani by time. Kwa hiyo anajua ana sauti ya kuimba kweli kanisani, anaimba sauti ya pili hivyo. Kwa hiyo siku alivyokuja kusikia, kwa sababu yeye alisikia kwa watu, mimi nilivyoenda studio sikumwambia chochote. Alisikia kwa watu, tumemwona mtoto wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sehemu fulani mtu kamposti. Ndio maana apigie simu, unaimba sasa hivi? Nikamwambia, akasema okay, mimi nakupa blessings zangu, lakini nachokushauri usiache chuo. Basi.
Na ndio umeshamaliza, mapambano yameanza.
Shamaliza, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Una ndugu labda hamna ndugu wadogo zako, kaka, dada ambao nao wana kipaji cha mziki wanatamani kufikia kama wewe ulipofikia sofa, ama wewe tu kwenye familia yenu ndo una kipaji cha mziki?
Of course katika familia yetu kila mtu anapenda mziki, yani tumezaliwa na hiyo nini ya mziki. Lakini mtu pekee ambaye anafanya mziki ni mimi, na mimi ndo wa mwisho kwetu. Wengine wote ni wakubwa hivyo. Sema na dadangu tu, yeye ni DJ.
Wow.
Anafanya DJ basi, lakini hamna mtu mwingine tena anafanya mziki rasmi kama mimi.
Anaitwa DJ nani?
DJ Nina
DJ Nina anapiga mziki Wasafi.
Wasafi FM.
I say nimependa sana. Na kuona kama nakuona vile utakapofikia. So na dada yako huwa anakusupport na kazi ambayo unafanya, anatambua labda kama ni DJ, kuna siku anasema labda ngoja nijaribu kumpa grant huyu mdogo wangu na vitu kama hivyo, amewahi kufanya au?
Of course support ipo, lakini kwa kipindi cha hivi nyuma alikuwa anashindwa kuonyesha obviously kwa sababu ya vile nasoma. Afu hakuwa anataka aonekane yupo upande wangu, kwa sababu alikuwa anaonekana kama naharibika, sifanyi shule, nafanya mziki. Kwa akaniambia tusoma, ukimaliza chuo tutaanza kufanya mziki rasmi, sasa ndio utaona support yangu kubwa. Lakini alikuwa ananisupport kwa vitu vingi sana, mawazo, na ninaweza nika record nikamtumia, akaniambia hapana dogo, hapa naona kama umezingua, rudi tena studio, rekebisha, fanya hivyo. Akija akisikiza akiona iko sawa, chini akatoboa.
Kwa sasa hivi tuna asilimia labda ngapi kutegemea kwamba DJ Nina atakuwa na support ngoma zako?
Siwezi nikasema asilimia kwa sababu unajua support ni kitu ambacho mtu anaamua. You can't force mtu akusupport. Sasa labda unaweza kumuomba naomba nisaidie kusupport, afu yeye ndo atajua kwa asilimia ngapi anakusupport. Kwa hiyo siwezi nikasema asilimia kwa kweli.
Umeshawahi kukutana na changamoto zozote, biggest challenge kwenye kwa sababu na mkoti Mariam Ruge alishawahi kusema kwamba kama unafanya kitu ukiona hakina changamoto, tena napenda nivue miwani kwa hichi alichoongea Ruge kwamba alikuwa anasema kama unafanya kitu na hakina changamoto, it means kwamba kuna siku tu uta run out of loss. Na kazi yoyote unaofanya lazima ukutane na changamoto, uziface, ujue unapambanaje nazo ili uweze kufika far. So wewe kama wewe, kazi yako ya mziki kama mtoto wa kike, kama binti, studio kule changamoto gani, kama kwenye videos, kutafuta models, kwa sababu yani ni vitu ambavyo ni complicated sana. Yani umeshawahi kuziface vitu kama hivyo au na umeshaniambia obvious kwamba hauna management, so vitu kama hivyo naamini kwamba maybe kuna vitu vinakuface sana na huwa unavipangua vipi?
Kiukweli unajua changamoto ni sehemu ya maisha wanasema, na hamna kitu chochote kinachokosa changamoto. Kwa sababu hata ukiwa na, tuseme ukiwa na fedha, ukiwa na nini, kila unachokitaji, bado tutakutana na changamoto zingine za kawaida za kimaisha. Kwa hiyo mimi sidhani kama nishakutana na changamoto kubwa ambayo ikaniumiza labda kunikatisha tamaa au kufanya nini. Nakutana na changamoto za kawaida. Sometimes naweza nikawa natamani kushoot ndio kama hivyo, ila sina uwezo wa kushoot, labda sina hela, au pia naweza nikawa labda natamani kushoot kwa wakati huo muda unanibana wa chuo, kwa hiyo inabidi ni skip. Kwa hiyo changamoto zipo za kawaida sana ambazo mtu yoyote kawaida unaziface na unakubaliana nazo, unaangalia jinsi gani utaendana nazo, kwa sababu changamoto kwenye maisha yoyote hazikwepiki.
Tunakunywa hibiscus, juisi ya hibiscus na tuko Panama's Hotel na nafikiri unaiona, unaweza ukaitest.
Wewe Mungu wangu, hicho ni kitu cha kwanza.
Eh? Test it first time.
Napenda sana.
So mimi nakukumbusha kwamba uko katika Jraww Tz na hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana zinazokula kuna social networks. I go by the name Prince Mosha. Hakikisha kwamba unanifollow kupitia mitandao ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na unafollow pia page yetu ya Jraww Tz. Tunatumia jina moja tu, Jraww Tz, na pia mimi natumia jina moja tu, Prince Mosha. Unasikiaje hiyo?
Vizuri.
Yeah, ni nzuri. Tuko Panama's Hotel na ningependa ni tuendelee na interview. Ilikuwa ni half session kwa sasa. Sasa tunaendelea na kipindi cha pili, kipenga kimelia. Yeah, tukiendelea na kipindi cha pili, kuna swali fulani la msingi sana nilipenda nikuulize kama msanii. Kwanza uliniambia una YouTube channels, na sasa hivi uko na subscribers wangapi?
Wanakaribia 2K.
2K. Umeshawahi kutengeneza videos au ushawahi kushoot video tayari? Umeshawahi kama ni audio tu?
Na video ambazo nimezishoot nimeziweka. Na ngoma za muziki, kuna ngoma yangu inaitwa Nakupenda, ina video.
Muziki?
I Miss You ina video na Kodoa ina video. Pia nina video zingine za mashup ambazo za kufanya, ni cover za watu nilizoimba. Yeah.
Katika hizo ngoma ulizofanya, hujawahi kukutana labda na changamoto ya kwa sababu kama wanamuziki wa kike huwa wanakutana na labda wanahitaji modo wa kiume, umeshaona labda kwenye video zako umehitaji modo wa kiume na vitu kama hivyo?
Yeah, nishafanya moja na modo wa kiume, lakini zingine zote nilikuwa nimefanya mwenyewe kutokana na nilivyokuwa nataka itokee. Kwa katika hizo nilizofanya, moja nimefanya na modo, moja nimefanya mwenyewe.
Tumeshawahi kuzoea wasanii wengi wa Bongo ni tetesi tunasikia, na mimi nanukuu kwamba hasa wa kiume wanavyokuwa wanapata models wa kike wao walipi, sometimes huwa wanawatumia, umeona, katika masuala ambayo hayatakiwi. Na vipi wewe modo wa kike waga kuwalipa unawalipa, ama sometimes modo anakuwa na, unajua akishakaa mwanaume na mwanamke wanakuwa wanaleta tabia zao za.
Unajua wanasema siku zote kila kitu ni tabia, pia ni mazoea. Kwa kama una tabia fulani lazima utaifanya, ila kama hauna hauwezi kuifanya. Kwa hiyo sidhani kama kufanya kazi na modo wa kiume itanifanya mimi ni hisi chochote, kwa sababu mwisho siku pale nipo kazini, siwezi nikaingiza mambo ambayo yako nje ya kazi kwenye kazi. I don't believe. Kuhusu swala la malipo kwa modo inategemea na makubaliano ambayo mnakuwa mnafanya wewe na modo. Lakini mimi modo nilikuwa nimefanya naye, nilifanya naye tu kwa hiari yake. Akaniambia bwana, mimi nataka nikusupport, wewe ni mwenzangu, kwa hiyo nakusupport. Ikawa hivyo, sikumlipa chochote kiukweli.
Na mafanikio ambayo umeshaweza kuyapata na kazi yako ya mziki, unaweza umeshapata mafanikio, uliniambia ni mafanikio kiasi. Na nafikiri nishakuuliza hilo swali. Labda umeshawahi kupita mahali mtaa ukasikia ngoma yako inapigwa ukajisikia yani,
Ya, hiyo inatokea sana. Yaani mara nyingi inatokea mpaka unashangaa, labda unapita sehemu, unajua ukiwa unakaa tu hivi ndani huwezi kujua position yako kwa watu wengine wanakuchukuliaje au wanakujua au hawakujui. Wewe unajua tu na nyimbo zangu ila ufahamu kama watu wanakujua. Lakini inanitia faraja, unakuta labda natembea sehemu nasikia wimbo wangu. Siwezi sema wimbo wangu unapigwa, lakini nafurahi. Au unakuta mtu anakupigia simu, niko hapa stendi nasikia nyimbo yako inapigwa, au nipo kwenye gari na safiri naenda Dar nasikia nini ngoma yako inapigwa hapa kwenye nini kwenye gari. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, nasikia watu sehemu nyingi Mwanza wananitafuta, Shinyanga, sehemu nyingine hata suspect kwamba muziki wangu unafika. Mwingine ananipigia simu kwa mpakani anaenda Zambia, nasikia wimbo wako huku da. Kwa hiyo inakupa nini kubwa sana, hamasa kubwa kufanya kazi zaidi.
na kutokana na vitu ambavyo unaviface kwamba unakutana na watu wanasikiliza mziki wako, wanakupa sifa. Watu wanakupa sifa, mziki wako ni mzuri, nimeusikia mipakani, nimeusikia stendi, nimeusikia Mwanza na upo Moshi. Sasa ni huwa vitu gani sana unakuwa unavithamini kwenye mziki wako? Kila unapoingia studio unahakikisha kwamba nafuata hii algorithm kwamba nitatokea A, nitakuja B, after B nitakuja, yani vitu gani huwa unavithamini sana unapokuwa unaingia studio unafanya mziki wako ama unapokuwa una shoot video?
Cha kwanza ninavyoingia studio huwa sijifikirii mimi peke yangu, kwa sababu unajua ukishakuwa tayari unafanya kitu kwa ajili ya watu inabidi ufikirie watu zaidi. Kwa cha kwanza mimi nafikiria mashabiki wangu sasa hivi wanataka nini. And of course mimi ni mwepesi sana wa kuomba comments kwa watu. Yaani kwa watu hata like naomba saidie kusikiza hii wimbo wangu, unahisi wimbo wa pili nifanyeje? Nibadilike kwenye nini, nipunguze nini, niongeze nini? Kwa mtu anakwambia labda ukitoa nyimbo nyingine sasa hivi labda punguza Kiingereza au weka hiki na hiki na hiki, toa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa na consider before sijaenda studio. Kutoka hapo nitasali, nitamwomba Mwenyezi Mungu akatie neema ya ku record, nipate kitu kizuri cha kurekodi, basi na record. Lakini kikubwa ninachothamini mimi ni watu, kwamba mashabiki zangu nawapelekea kitu gani, sije nikapelekea kitu kibaya nikawa nimewa disappoint. Yeah, that's it.
Labda napenda nikuachie unipe kionjo kidogo.
Naomba nije juice kwanza.
Unipe kionjo kidogo, mashabiki wamekusikiliza sana.
Okay, na nyimbo nyingi ambazo ningependa kuziimba, lakini nitaimba nyimbo yangu mpya kabisa ambayo iko studio bado haijatoka, ila natarajia kuitoa hivi karibuni. Kwa hiyo nitawapa kionjo chake leo, ni kama nawavujishia, lakini ni kama zawadi pia kwa mashabiki zangu.
Kama mapenzi ni upofu, mwenzako staki tena, na vile uliniacha na kovu, kupenda staki tena. Ulinizidishia dozi ya kutoa mara tatu, toka machozi mbele za watu, kutoa kimunge munge pigana na chatu, kunidanganya kama mtoto, haya ndo mapenzi gani? Kuniona loko loko, eti kwa levo zako sikae. Mapenzi liononesha na leo mihoi nasononeka, nang'ang'ania. Okay, ngoma yangu ndio itakuwa inakwenda kwa jina la Nang'ang'ania, Nang'ang'ana ya.
I say nimependa sana sauti yako. Umeshawahi kwenda mazoezi ya sauti labda zile mazoezi ya sauti au ni umefanyaga mazoezi kwaya tu?
Ukiachana na kwaya nilivyoimba, sifanyagi sana mazoezi kusema labda naenda sehemu kufanya mazoezi. No, ila huwa napenda kufanya mazoezi ndani. Like nimekaa sina kitu cha kufanya, nitaweka karaoke, nitaimba, nitafanya. Napenda sana kufanya mazoezi na karaoke na nyimbo zingine za watu wengine kwa sababu zinakujenga pia katika kupata punch na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo mazoezi ambayo nakuwa nafanya.
I say uko kama genius vile, mazoezi tu ndani nini alafu sauti kali kama hiyo.
Ya, unajua Mwenyezi Mungu akishakubariki inahitaji mazoezi machache tu. Kwa hiyo nikipata nafasi kweli nafanya mazoezi. Sio kwamba sipendi kufanya mazoezi, ila labda unakuta nakosa nafasi. Lakini kwa muda naoupata na utumia, ndio hivyo nitafanya mazoezi na karaoke, nitaimba na wasanii wengine hivyo.
Let us roll back kwenye masuala ya management. Umeniambia una management. Vipi management ikitaka kufanya kazi na wewe? Kama kuna mtu anataka kufanya kazi na wewe, vigezo vyako ni vipi?
Sasa hayo ni masuala ya makubaliano, kwa sababu siwezi nikajiongelea upande wangu tu mimi. Kwa hiyo nikipata manager tutakaa naye, tutaongea, tukifika makubaliano kwamba wote tumeridhia, ni sawa.
Instagram unatumia jina gani?
Official Tivah.
Official Tivah. Wanakupata huko.
Yeah, Official Tivah natumia YouTube, natumia Tivah TZ. Ukiingia tu ukiandika Tivah TZ unaipata. Twitter pia natumia Tivah TZ, Audiomack pia natumia Tivah TZ.
Kwa hiyo huko ndo wataweza kujua wanafanyaje kazi.
Kazi zangu ya.
Sure. Na uli video umeniambia umeshaitoa mbili na audio za kwako kama za kwako ndo zinakuwa ngapi?
Yeah, yani kwa ujumla, yani nikisema mashups na official nyimbo, jumla ziko 8. Ziko 8. 4 za kwangu binafsi, alafu hizo 4 ni mashups za watu ambazo nimeziimba.
Na hii ngoma unayoachia hivi karibuni unaye video?
Sijashoot bado, ila na mpango wa kuiachia na video kabisa, kwa sababu ni muda mrefu pia nimekaa kimya kutokana na masuala ya shule. Kwa hiyo nikimaliza nataka niwape mashabiki zangu kitu roho inapenda na video.
Video umeshaanza ama ndo utaenda kuanza?
No, sijaanza. Nipo kwenye process za kutaka kuishoot, lakini bado sijaanza.
Mi napenda sana, nimependa sana unavyojielezea, nimependa sauti yako, yani nimependa kila kitu by the way.
Asante.
Yeah. Mi nadhani sina maswali ya kukuuliza zaidi. Kama unahisi kuna kitu nimesahau, unaweza ukaniambia.
Hapana, nashukuru. Sasa labda unipe tu nafasi ya kuwashukuru watu ambao wananisapoti, basi producer wangu.
Mic ya.
Mimi nashukuru, ningependa niwashukuru watu wote wanaonisapoti mimi kazi zangu, and sana sana mashabiki, lakini vile vile producer wangu ambaye anahakikisha nyimbo zangu zote zinakuwa sawa. And of course nyimbo zote nimezifanya kwa producer mmoja ambazo ziko kasoro moja tu nimefanya na Kwacha pale Laba Band, na nyingine zote nimezifanya kwa Rhymes Beats. Kwa hiyo namshukuru sana kwa support yake. Pia napenda kumshukuru mtu aliyekuwa ananisupport sana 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 sana, anaitwa Simba Morogoro Instagram. Yaani amekuwa mstari wa mbele sana kunisupport kazi zangu and stuff. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru na kuwapenda sana sana sana. Wazidi kunisupport na wazidi kupenda kazi zangu kwa sababu kuna nyingi ambazo zinakuja. Pia asante sana kwa Jraww TZ ambao umenipa nafasi hii leo. Nashukuru sana na ninawapenda pia kwa support yenu. Nawapenda.
Thank you, na tunapenda tukushukuru sana kwa ambacho umefanya. Tumeshukuru sana ulivyo show up, ume like, ume comment na ume share. Tuna wind up, hakikisha kwamba usahau kusubscribe na unafollow kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. We out.
Ili Pata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.